Watu wa Kisii, rada, usikii saa gavana wenu anasema ati mnafaa kuchoma wezi. Sasa unajua Bazenga Simba Arati amekuwa kwa peace meeting fulani hapo hivyo yenye ilikuwa ina happen huko side za Transmara na Kisii border. Sasa ile ya Kibonga alikuwa anasema aje that hakuna vile wezi wataishi kusumbua hiyo mtaa bana. So nyinyi mkiweza chomeni wezi na sasa ndio ujueni ngori, si ati mchome tu. Usikii saa mpaka amesema anawalipa that mkichoma mwizi anawalipa so moja 100K. Na hata wakikuwa 10 amesema ako ready kutoa mita. Hata wakuwe mbao amesema atatoa hata hizo mita 2. Kwani iko nini? Sasa unasikia ile ngori yenye iko hapa ni ati hiyo mtaa kumekuwa na vita yenye imeacha wasee kadhaa wamegenya hapo hivyo kwa hiyo border. Na sasa leo ndio walikuwa wanafanya peace meeting, kulikuwa na officials wengi wa security, lakini sasa hii speech ya Simba Arati ndio imekuwa ni ngori. Sasa Simba Arati anasema hakuna vile watoto wanaweza kosa kukua wanaenda shule ati because kuna watu wenye wamekaa mahali wanataka kutuvuruga au sasa ndio wanafaa chomwe. Hakuna vile hapa hivi kina mama wako na mboga zao wamelima, lakini hawezi hata kuziuza kwa sababu wanaogopa kukua invaded na au wezi sasa wenye wanasemekana that wachomwe. Arati alikuwa amekula moto bana. Usikie anasema that hiyo stupidity yao wezi lazima iishe. Now, lakini sasa swali ni hebu niulize wadau, mshaijuanga mistaken identity? So unanipata? Kama for example kuna mtu ashai ako hapa hivi ushaipigwa mob justice ile kibahati mbaya. Watu wamelia wezi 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 wezi, kidogo kidogo wewe unashikwa badala ya ule mwizi. Sasa swali yangu ni Arati, rada ama Bazenga wakichoma mtu innocent alafu sasa mtu innocent agenye tu hivyo. Rada, I think mzee, kwa hiyo meeting kitu yenye mnafaa kufanya si ni kusema vile mta intensify security for every one citizen mtaa kama hiyo penye kuna vita ngori hivyo, mjue kama mtaweka makarao wawili ama mtaweka wangapi. Bana, lakini mazee kuambia watu wachomane, kuchomana, najua watu wa Juja wanasikia watu wachomane wako tu sawa. Achana hapo kapati. Mazee si fiti bana kusema ati watu wachomwe juu. Ama nyinyi watu wa Kisii, hebu niwaulize, nyinyi mko sawa na hiyo mambo? Gavana wenu akisema mchome wezi ama unaona aje? Uanga mbaya. Na mimi si ati natetea wezi. Kitu tunasema ni hata ikiwezekana wajue vile watadiliwa nao, security enhance hiyo mtaa. Ushasikianga ile tight security hiyo design wangangori, kama vile naona makarao wetu wanazurulana huko hivyo Haiti na zile nitango aje zile makifaru hizo manini huko hivyo Transmara, hizo ndio vitu mnafaa kuweka bana. Hawa se waondolewe hivyo, but kuchoma msee bana ni ngori, wanga very bad. Watu wa Kisii, rada, usikii saa gavana wenu anasema ati mnafaa kuchoma wezi. Sasa unajua Bazenga Simba Arati amekuwa kwa peace meeting fulani hapo hivyo yenye ilikuwa ina happen huko side za Transmara na Kisii border. Sasa ile ya Kibonga alikuwa anasema aje that hakuna vile wezi wataishi kusumbua hiyo mtaa bana. So nyinyi mkiweza chomeni wezi na sasa ndio ujueni ngori, si ati mchome tu. Usikii saa mpaka amesema anawalipa that mkichoma mwizi anawalipa so moja 100K. Na hata wakikuwa 10 amesema ako ready kutoa mita. Hata wakuwe mbao amesema atatoa hata hizo mita 2. Kwani iko nini? Sasa unasikia ile ngori yenye iko hapa ni ati hiyo mtaa kumekuwa na vita yenye imeacha wasee kadhaa wamegenya hapo hivyo kwa hiyo border. Na sasa leo ndio walikuwa wanafanya peace meeting, kulikuwa na officials wengi wa security, lakini sasa hii speech ya Simba Arati ndio imekuwa ni ngori. Sasa Simba Arati anasema